Asalamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo ningependa kuwapa elimu. Elimu ambayo naweza kukupa ni elimu ya kuweza kupata mafanikio. Elimu naweza kukupa ni elimu ambayo unamna gani unaweza kupata mafanikio. Ndugu yangu, kila siku naweza kusema utajiri wa binadamu anao yeye mwenyewe, au utajiri wa binadamu uko ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa nini nakwambia utajiri unao wewe mwenyewe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba sisi binadamu, katuumba mwili ambao ni nyumba ya nafsi. Yaani kaumba mwili kisha katuumba na nafsi. Nafsi ni haionekani, inaishi ndani ya mwili, lakini mwili wenyewe pia ni nyumba ya nafsi. Kwa hiyo, kwa nini nasema utajiri unao wewe mwenyewe kwa siku ya leo? Kwanza ndugu yangu, wewe mwenyewe unapokaa ndani kwako wewe mwenyewe, kwanza utulie sana kwa muda mrefu. Ndio maana nakwambia utajiri unao wewe mwenyewe. Utakapotulia kwa muda mrefu, nafsi yako wewe mwenyewe itaanza kukuongelesha. Itaanza kukuambia kwamba wewe ni nani. Wapenzi watazamaji, naomba mnielewe kwamba utajiri unao wewe mwenyewe. Nafsi na mwili ni vitu viwili tofauti. Ila hii nafsi ina uwezo wa kukuelekeza kwamba wewe ni nani na namna gani unatakiwa utoke hapo ulipo ili ufikie yale mafanikio. Wapenzi watazamaji, naomba kama hujawahi kujua kwamba wewe mwenyewe ndio utajiri una mafanikio unayo wewe mwenyewe kupitia nafsi yako, hebu fanya kitu kimoja. Wewe kaa ndani kwako sehemu uliokuwa tulivu, usiwe na mawazo ya aina yoyote. Kaa sehemu ndani kwako ukiwa tulivu, kisha utakapokaa kwa muda mrefu ndani kwako utaona nafsi yako wewe mwenyewe inakuja na kuanza kukuongelesha. Utajikuta wewe mwenyewe unaanza kujiongelesha, unaanza kujiambia majambo kwamba mimi ni nani, mimi nahitaji nini. Kwa hiyo ukiona nafsi yako wewe mwenyewe inaanza kukwambia kwamba mimi kwa nini naishi maisha namna hii, hiyo ni nafsi sasa inauambia mwili, wewe kwa nini unaishi maisha ya tabu? Wewe kwa nini unakuwa unahangaika? Wewe kwa nini hupiti njia hii nayokuambia? Nataka upite njia hii ufike malengo. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe utakaa ndani kisha ukajisikiliza nafsi yako inavyokuelekeza, kisha utakapoisikiliza nafsi yako inapokuelekeza, moja kwa moja utakapolala sasa usiku, ile nafsi itakuonyesha. Yaani yale yaliyokuwa unajiuliza labda mchana ulikuwa hujalala, lakini inapofika usiku basi nafsi inakuja sasa inakuonyesha kwamba hebu tazama wewe mwenzangu unayekuwa tuna kuelekeza vitu huoni. Hebu twende, unaweza ukajiona sasa umekwenda sehemu, ulivyokwenda hiyo sehemu ukakuta sehemu kuna mali nyingi sana. Unakuta kuna mali nyingi. Unaweza ukapelekwa sehemu ukakuta kuna dhahabu, ukakuta kuna malikale zile. Unakuta mwingine anakuambia mama, mimi leo nimelala nimeota niko sehemu moja kuna shimo kubwa au kuna pango kubwa, nimepewa chungu, nimekabidhiwa chungu, au nimeona kuna chungu. Chungu kile kimejaa almasi, kimejaa dhahabu, kimejaa mercury, kimejaa fufmaki, kimejaa dinari. Chungu kile mama, mimi sijui ni chungu cha namna gani, kwa sababu ni chungu ambao kila nikilala basi moja kwa moja nakuwa naota kile chungu nakiona. Napelekwa kabisa sehemu kwenye shimo, napelekwa kwenye pango, napelekwa kwenye mlima, lakini naonyeshwa zile mali. Kwa hiyo ile nafsi yako wewe mwenyewe inakuelekeza kwamba wewe hapo ulipo utajiri wako unao wewe mwenyewe. Isipokuwa sasa kuna namna na njia ya kuweza kupita ili uweze kufanikiwa. Sasa namna gani upite njia hizo? Narudi pale pale kusema ni lazima ushirikiane na viumbe. Viumbe hao namna gani unaweza kushirikiana viumbe hao? Kwa sababu nafsi yako imeshakuonyesha kwamba wewe hutakiwi kuishi pale ulipoishi, inatakiwa uishi katika mafanikio. Kwa hiyo moja kwa moja kama mali zile zipo lakini wewe mwenyewe huna uwezo wa kuweza kuzipata kutokanika na nguvu na utawala wa nyota yako, huwezi kufikia malengo ya kupata zile mali ambazo umeonyeshwa na nafsi yako. Basi moja kwa moja ndio sasa unatafuta msaada wa kuweza kusaidiwa. Sasa namna gani unaweza kusaidiwa? Kama ni mtu ambaye Umepata ndoto hiyo, au kuna nafsi inaweza kukusemesha vitu vingi, inakuelekeza majambo namna gani utoke kwenye haya majambo, au namna gani kuna njia upete. Unajiuliza, kwa nini mimi naishi maisha haya? Kwa nini nakuwa napata tabu sana? Nifanye nini ili niweze kupata hichi? Kisha ukalala ukaoteshwa kwamba tayari kuna mafanikio ambayo yapo, lakini huwezi kuyapata. Kwa hiyo moja kwa moja unatakiwa uweze kutafuta mtaalamu, au moja kwa moja inatakiwa upewe elimu. Sasa namna gani naweza kukupa elimu? Naomba unifanyie mawasiliano kwa namba yangu 0712 94 44 34.